Habari za wakati huu mtazamaji wa Faida Online TV. Leo naomba niukaribishe kwenye mwendelezo wa taarifa hii inayohusu kina cha bandari ya Mtwara kufukuliwa na samaki mwaka 1949. Mzee wetu Mzee Ali Mkwewe mwenye miaka 107 anaelezea jinsi hali ilivyokuwa. Tafadhali ungana nami Karim Faida kutoka Faida Online TV.
Baada ya siku 7 kumekuja stima. Sasa ndani mna watu watatu.
Stima hiyo ndo nini?
Stima. Stima hii tuseme empire, wanaita katika kizungu kule ndio wanaita empire. Meli wakati inapokwenda mahala kama Mtoni au mahala penye maboya, basi inatangulia ile kama dao.
Ndio inasindikiza.
Ile yani ni kama starling au tuseme yule anakuwa kama sarahange.
Ndio ikaja hiyo stima sasa.
Ndio kuja hiyo stima na watu watatu wazungu. Wakaja pale wakatembea mpaka pale gatini pale, wakazunguka zunguka, hakujua mtu. Wale hawakushuka ukanyaga chini hapa, tukawajua kama nini walichojia. Wakarudi kwa kushangaa, na watu wote wanashangaa kwa wazungu hawa, kwani ni sababu ya huyu nyama huyu?
Au
Sasa nyama huyu kutumwa na watu wale, au nyama huyu ametumwa na nani? Hii watu wakati shangaa wa nyama huyu
na wao walikuja kuzunguka eneo lile lile ambalo samaki amefukua.
Ndio pale pale. Tangu kutoka Msanga Mkuu kule mpaka kufika pale Mtwara. Pale nani feri pale sasa. Wakapita pale mpaka pale palipo gatini pale, wakaenda wakazunguka zunguka pale. Wanaandika pale, tunaona wanaandika tu, lakini wako chomboni mule mule. Hawashuki kwenda chini.
Wako mle mle
Chombo kile kinakwenda mpaka kando kando kabisa namna hii. Waliporudi siku waliokuja wamekuja watano.
Siku nyingine
na stima nyingine kubwa kidogo. Wakija watano hawa wamekuja na maboya. Wakaja wakaweka boya pale. Wakaja wakaweka boya karibu na hapa tunapovuka hapa seli hapa.
Tunapovuka kwenda Msanga Mkuu.
Wakaja wakaweka boya pale, maana pale jina lake ni sehemu pale. Kifungu kile pale hivi sehemu pale pana kaburi ya Sharifu pale. Ndipo ile kaburi mpaka leo. Hapo akaweka boya hapo. Wakapita pale katika kona ya kuingia Mikindani. Hapa wakaweka boya hapa. Wakatoka moja kwa moja mpaka kule mnomo. Kuliko kuingia kwenda hivi.
Ndio.
Na huko wakaweka boya huko namba 1 namba 2. Hapa ndio tuliposhangaa. Sasa watu hawa na wazungu hawa ndio walionituma samaki. Samaki si kitu kinachosema kwamba mtu unaweza kuzungumza naye. Samaki huyu walinituma tumaje? Mwaka ule baada ya kurudi pale, wale wameshinda siku 7. Siku ya 8 kumekuja meli. Wamekuja nayo meli si kubwa sana wala si ndogo sana. Wakaja pale wakatembea tembea, sijui wenyewe wakijaribu nini fanyaje sijui. Wakarudi. Hawalali.
Wanakuja na kurudi.
Safari ya tatu imeletwa meli na vyombo. Vyombo vingi sana. Ilikuja meli pale mpaka pale palipo kwa gati pale. Wakatumia akili yao ya kuweza kuteremsha vyombo hivi kwenda nje. Basi vilijaa mlima ule wote pale. Kurudi meli ile imekuja meli sasa ya kuchimba tena,
kuongeza.
Kuja pale mikaa mfanya kazi mwezi mmoja. Pana chimbo kuongezwa. Paka chimbwa. Na wao vile vile wamechimba kwa matata hao. Udongo wanakotupa mbali kabisa. Unakuta na bomba.
Mtazamaji, asante kwa kutazama Faida Online TV. Unaweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Mimi ni Karim Faida kutoka Faida Online TV.